Tunaanzia huko nchini Botswana. Upepo wa kisiasa barani Afrika hivi karibuni umeshuhudiwa ukivuma katika namna tofauti baada ya baadhi ya vyama vikongwe kabisa vya siasa vikionekana kupoteza mvuto huku vingine vikienguliwa madarakani.
Katika uchaguzi wa mwezi Oktoba wa Botswana kupitia chama chake kikongwe BDP kimeondolewa madarakani tangu kupatikana kwa kilikuwa madarakani tangu uhuru na kimeweza kuondolewa madarakani juzi baada ya uchaguzi huo, na tukaangalia taarifa iliyoandaliwa hapa. Hali ya baadhi ya vyama vikongwe vya siasa kwa sasa barani Afrika ni tete, huku vikigubikwa na wasiwasi mkubwa wa kupoteza mvuto kwa wananchi wake. Hivi karibuni chama kikongwe cha Botswana Democratic Party BDP kiliondolewa madarakani katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Chama cha Botswana Democratic Party kilichoingia madarakani tangu uhuru wa taifa hilo mwaka 1966 kimeshuhudia anguko kubwa tangu utawala wake wa takriban miongo sita baada ya taifa hilo kushuhudia mdororo mkubwa wa uchumi pamoja na kuzorota kwa biashara tegemezi ya almasi na kumpa ushindi mgombea urais wa upinzani Duma Boko wa chama cha Umbrella for Democratic Change UDC na kuchukua nafasi ya aliyekuwa rais Mokgweetsi Masisi ambaye alikubali kushindwa kwa chama hicho kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 58. Chama tawala na kikongwe nchini Msumbiji Frelimo katika uchaguzi wa kitaifa wa mwezi Oktoba kimesalia madarakani na kuendeleza utawala wake wa miongo mitano huku kikishutumiwa kwa udanganyifu na kusababisha machafuko makubwa nchini humo huku wananchi wakipoteza maisha. Waangalizi wa uchaguzi wanasema uchaguzi uliofanyika Oktoba 9 haukuwa huru na wa haki, huku Umoja wa Ulaya ukiripoti dosari wakati wa zoezi la kuhesabu na kubadilisha matokeo katika ngazi za mtaa na wilaya, matatizo ambayo yameathiri kura nyingi tangu chama cha Frelimo kiliporuhusu uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1994. Nchini Afrika Kusini, chama cha African National Congress ANC ambacho kilianzishwa zaidi ya karne moja iliyopita kupitia uchaguzi wa mwaka huu kimepoteza kwa wingi viti vyake bungeni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30 licha ya kuwa bado kinasalia kuwa chama maarufu zaidi nchini humo. Chama cha ZANU FP kilichoongoza Zimbabwe tangu uhuru chini ya Robert Mugabe kilipoteza sifa na kuingia kwenye mgogoro wa kisiasa kutokana na uongozi wa muda mrefu uliojaa changamoto za kiuchumi na za kiutawala. Ingawa bado kipo madarakani, lakini bado kinakabiliwa na upinzani mkali, huku kukiwa na wasiwasi wa kushindwa kuendelea iwapo mabadiliko ya kisiasa yatazidi kuongezeka nchini humo. Mabadiliko haya kwa baadhi ya vyama vikuu vya upinzani barani Afrika yanaashiria ambavyo jinsi upotevu wa sifa unaotokana na changamoto za kiutawala, ukosefu wa uwazi na uharibifu wa kiuchumi unaweza kuviondoa madarakani. Hamisi Mbeto Hamis ni katibu wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM, idara ya itikadi na uenezi Zanzibar. Anaeleza namna gani chama hicho kinajifunza kutokana na mabadiliko yanayotokea kwenye vyama vingine vikongwe vya siasa barani Afrika. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Kwanza, tofauti ya CCM kwamba tumekuwa makini sana kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wananchi. Chama cha Mapinduzi kiko karibu na wananchi na kimekuwa kinaaminiwa na Watanzania kwa sababu ya kwamba tumekuwa kila siku tukiwa karibu na wananchi na kusikiliza zile changamoto, na kingine tumekuwa karibu sana kusimamia serikali za CCM tukiwajua ama tukiamini kwamba wananchi wana maono na wanaiangalia serikali zao na chama chao. Kwa maana CCM imekuwa ni msimamizi mkuu kuhakikisha serikali inafanya mambo yake, na ndio maana CCM unaikuta iko tofauti kila siku. CCM inaimarika baada ya kudhoofika, lakini sisi hatuna mfumo wa mtu, tuna mfumo wa kitaasisi.
Taarifa yake Rukia Mohamed. Kuliangazia hili tuko hapa studioni na mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi Patenus Niegira, kuzungumzia kuhusiana na kupotea kwa mvuto kwa vyama vikongwe katika nchi mbalimbali barani Afrika. Patenus, karibu sana.
Asante sana.
Kitambo kidogo tangu umekuja.
Naam.
Tambo kweli.
Tulikumisi kabisa eh?
Pia.
Tuanze moja kwa moja kupotea huku kwa mvuto kwa vyama vingi vikongwe katika nchi za bara la Afrika kunatuma ujumbe gani?
Kunatuma ujumbe wa kwanza vyama hivi kutafsiri maisha mapya ya sasa. Unajua kipindi cha vyama wakati vinapigania uhuru vilikuwa vinapambana na mkoloni mtu mweupe ambaye alifanya maisha ya watu weusi kuonekana si chochote si lolote. Kwa hiyo nguvu ya kipekee ilikuwa ni kwamba huyo mtu mweusi aweze kutambulika na hivyo aweze kuwa huru. Kwa hiyo masuala ya uonevu, masuala ya dhuluma, masuala ya ukiukwaji wa haki msingi za kibinadamu yote yatokomezwe. Sasa vyama hivi katika miaka ya 50, 60 mpaka 80, 90 vilikuwa na nguvu. Baada ya kipindi hicho sasa kumekuwepo vuguvugu la mabadiliko la kuwa na vyama vingi. Na baadhi hata ya nchi ziliondoa vyama vingi wakati zimeingia zimepata uhuru. Hata Tanzania ilikuwa na vyama vingi miaka ya 60 iliondoa. Ghana vile vile mpaka sheria zikatungwa. Ila tunaona miaka ya 90 kunaanza kuwa na mabadiliko, na hii ni kutokana kwamba hivi vyama vya ukombozi vilianza kupoteza ile hali ya kupambana, hali ya kusimamia haki, hali ya kusimamia uhuru, hali ya kuhakikisha vinajenga taifa lenye mshikamano na umoja, vikatengeneza picha nyingine ambayo inaleta kama ubaguzi fulani ambao ndio huo uliofanya wakoloni wakose kuwa na mvuto. Kwa hiyo hiyo ndio picha inayotumwa kwamba tumeanza kuelewa, tumeanza kuwaona na nyinyi mnaanza kubadilika na kurudi kule ambako mlipigana kusiwe.
Kwa hiyo Patenus, hii ina maana kwamba hivi vyama vikongwe vimeshindwa kukidhi ama kutimiza mahitaji ya wananchi wao?
Si kukidhi, lazima tuwe wa kweli kwamba kipindi kile wanapigania uhuru vyama hivi vimefanya kazi kubwa. Na moja ya kazi ni kuunganisha wananchi kipindi hicho, lakini pili kumuondoa mkoloni, tatu kupigana kwamba liwe taifa linalotambulika katika safu za kimataifa. Sasa ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba kuna itikadi, ideology imebadilika kwa kiasi kikubwa. Maana vyama hivi viliundwa kipindi cha vita baridi, kipindi cha Soviet. Sasa ukiangalia kipindi cha Soviet tulikuwa tunazungumza habari za ujamaa, tunazungumza habari za ukomunisti. Sasa hivi ni ngumu kumjua mkomunisti, ni ngumu kumjua mbeberu ni nani. Kwa sababu wote tunaishi maisha yale yale ambayo hayatofautishwi. Ukimwangalia kwa mfano Marekani na China, kati ya hizo nchi mbili nani mkomunisti, nani mbeberu, huwezi kuelewa. Wote ni mabeberu ambao wana sifa za kiutuutu ambazo zina sura nyingine. Kwa hiyo vimefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapo, ila kusema kwamba kuna changamoto inaendelea ndani ya utawala wao, ikiwa na maana ya kuweza kuangalia wimbi la sasa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Botswana, 30% ni vijana kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35. Ni vijana ambao wao hawajui hizo habari za ukoloni na mambo mengine magumu hayo hawayajui. Kwa hiyo kumbe unahitaji sera na itikadi ambayo itaweza kuwanyanyua vijana hao kufikiri zaidi uzalendo, kufikiri zaidi utaifa wao, kufikiri zaidi Uafrika wenyewe. Kwa hiyo hata vuguvugu lile la umajumui, Pan-Africanism for that sense, limeshabadilika.
Patenus, ulikuwa unazungumzia swala kuhusu asilimia kubwa ya wapiga kura sasa hivi ni vijana. Sasa hawa vijana mbali tu na shida sasa hata haijawa kiongozi, shida imekuwa wanapiga kura kwenda chama pinzani. Hivi vyama vya siasa vikongwe vilivyosalia au endapo hivi vilivyotoka vikapata nafasi nyingine, ni kipi kinashauriwa vifanye ili kuweza kuendana na hali ya sasa hivi?
Kwanza vyama vya vikongwe vimebaki takriban 6 Afrika nzima. Kuna CCM, ANC, SWAPO, Frelimo na vyama vinginevyo, viko 6 vimebaki.
ANC pia imepoteza viti vingi sana kwenye uchaguzi uliopita.
Ndio.
Na Frelimo ina machafuko.
Japo bado yes, Frelimo imekuwa na machafuko tokea uhuru, na mkae mkijua kwamba nchi ya Msumbiji imetawaliwa na Wareno kwa zaidi ya miaka 400. Kwa hiyo ile historia mnayosoma kwamba ukoloni umeanza kati ya mwaka 1884 85 walipoligawa bara la Afrika, hiyo sio takwimu rasmi sana kwa baadhi ya nchi za Afrika. Walishaanza kuwa na ukoloni miaka mingi huko nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa mfano 1575 tayari Wareno walishaingia Msumbiji na walikuja kupambana. Hichi chama cha Frelimo kilianzishwa hapa Dar es Salaam baada ya kuunganisha vyama viwili vya Uranu na UNAMO.
Sasa vyama hivyo ndivyo vilivyokuja kupigana mwaka 62, mwaka 70 wakawa wamepata uhuru na kuendelea. Kwa hiyo ambacho wanatakiwa kufanya cha kwanza, lazima moja, kubadilisha hali yao ya itikadi na siasa. Siasa za sasa hivi zinajikita katika maisha bora kwa kila mtu na zinajikita katika ugavi sawa wa madaraka, kwamba kama vimelala, na kulala huku kumeanza muda mrefu kidogo. Nakumbuka baba wa taifa alipoondoka madarakani aliendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 85 mpaka miaka ya 90, na aliweza kumtembelea rafiki yake Kaunda aliye hapa Zambia, na alipomtembelea wakakumbushana kwamba vyama hivi vimelala vya ukombozi, na hivyo tuanzishe vyama mbadala vitakavyoweza tuunge mkono vuguvugu la vyama vingi kusudi viamshe vyama hivi viweze kufanya kazi inavyostahili. Kwa hiyo unaweza ukaona na Tanzania kulisha kuwepo katika Chama cha Mapinduzi mpango wa pili wa kuendesha na kuamsha chama ni kutokana na kuona vinalala. Kwa hiyo kuna katabia, ukishakuwa madarakani unasahau misingi mikubwa ambayo inaangalia watu na kukufanya uendelee kuonekana ni chama chenye nguvu. Misingi kama ya utu, misingi kama ya uhuru, haki, ambavyo vyama hivi vilijipambanua. Sasa ambacho wanatakiwa kufanya ni kualaini, nitumie hilo neno, itikadi yao na maisha ya usasa. Sasa katika kualaini itikadi ya vyama, kwa mfano Chama cha Mapinduzi kinasema ujamaa na kujitegemea ndio msingi mkuu. Lakini ukiangalia matendo na maisha ya Kitanzania hayazungumzi ujamaa. Sasa kuja kuwa convince vijana wa sasa hivi ambao wanaperuzi masaa yote, ni kitu kigumu, maana wanajua ujamaa ni kitu gani kwa namna ya kawaida.
Kwa hiyo Paternus, hivi vyama ambavyo vinavipa changamoto, vyama vikongwe, vinaweza kutekeleza haya ambayo sasa jamii inayataka?
Ni mambo mawili, vinaweza kutekeleza na vikashindwa kutekeleza vile vile, kwa sababu bado havijapata madaraka vikakaa vikaonja hayo madaraka yanafananaje. Madaraka yana tabia ya kukulevya fulani, na kama hujajipanga kusimamia misingi thabiti, unaweza kabisa ukapoteza hali hiyo ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo waangalie swala la uongozi, lakini pili waangalie kuwajengea uwezo wa kiitikadi na kifalsafa vijana. Mwaka 2006 2007 kuliwahi kufanyika mazungumzo kati ya nchi ambazo zilisaidia kuleta ukombozi katika taifa la Afrika Kusini. Miaka ya 70 wakatengeneza umoja wa nchi zinaitwa Frontline. Ziko nchi 8, Tanzania ikiwemo, Angola, Botswana na hizo nchi zingine za kusini mwa Afrika. Sasa wakasema kwamba tutengeneze chuo kitakachokuwa kinafundisha uongozi na hasa ule wa kimajumui. Sasa chuo hicho kikaanzishwa hapa Tanzania. Mwaka 2008 wameanza kujenga, 2022 wakakamilisha, ndio kile mnakisikia chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi cha Kibaha. Sasa chuo hicho unaweza ukashangaa kwamba mbona tuna chuo cha uongozi cha Mwalimu hapa Kivukoni, vinatofautianaje? Lengo ni kubwa la kufanya kazi hiyo, kwamba kuhakikisha wanafundisha vijana itikadi, falsafa na makuzi ya mataifa yao kusudi waweze kuyalinda na kulinda vile vitu ambavyo vyama hivi vilipigania. Kwa sababu wao wameshamaliza hatua ya kwamba tutoke kwenye mikono ya wakoloni. Sasa hivi mkono wao.
Paternus, umezungumzia sana kuhusu vijana. Na tumeona vijana kweli wakiwa chachu ya mabadiliko. Tumeona Kenya maandamano ya Gen Z na kwenye nchi nyingine vijana wakiandamana. Hii ina maana kwamba vyama vikongwe sasa pamoja na kwamba vinapoteza mvuto, ni wakati sahihi kwao kuwapa vijana madaraka na ngazi za kufanya maamuzi.
Mtazamo wangu ni tofauti. Si kwamba vijana hawana madaraka. Tuangalie kwa mfano nchi hii. Ukiangalia serikali hii imejaa vijana. Ni vijana ambao wajalelewa na kukuzwa katika misingi haswa ya kujali maisha ya wengine. Ni vijana ambao watakuimbia nyimbo kwamba kulewa, furaha ni kulewa na marafiki. Ni vijana wa aina hiyo. Vijana ambao maisha ni asubuhi asubuhi, mapema. Ukisikiliza katika mitandao aina ya mijadala tunayoifanya unaona kwamba kuna kitu sio sawa sawa.
Lakini wenyewe wanasema kwamba wanajua nini wanataka, kwa hiyo wapewe nafasi za uongozi.
Sasa ndio na ndicho kinachoendelea ndani ya serikali yetu. Angalia ina wazee wangapi serikali yetu, lakini tutailaumu. Kwa hiyo kumbe si kwamba vijana hawajapewa fursa, ila mimi nasema vijana hawajalelewa na kupikwa inavyostahili. Ukiangalia wale wazee waliolelewa kweli, leo hii wakisimama wakaanza kuzungumza, Unaona kwamba kuna mambo kweli yanaongeleka.
Sasa ndio kazi ya chuo kama hicho cha uongozi.
Sio kazi ya chuo cha uongozi kwa sababu si wote watapata fursa ya kwenda huko. Kwa hiyo katika vyama vyao, na ndio maana kwenye taasisi zote za vyama vya siasa vina baraza la vijana au umoja wa vijana. Lengo lake kubwa ni kuleta vijana pamoja, lakini pili ni nguvu ya chama. Si katika kuwalinda viongozi pale wanapofanya maovu, kulinda miiko, taratibu, sera na kanuni za chama ziweze kusimamiwa ipasavyo. Lakini pili, kuwaongoza wale wanaoongoza hicho chama waenende na misingi hiyo, kwa sababu ndicho chama chenyewe. Kwa hiyo hapo ndipo kuna changamoto ambayo ni kubwa kwa upande wa vyama vyetu hivi.
Paternus, nchi ambayo imeongozwa na chama kimoja kwa muda mrefu, hususan chama kikongwe kinapoondoka, kuna athari yoyote kwenye demokrasia yake labda na udhibiti wa siasa?
Kama hawakuwa na mifumo iliyo bora na mifumo imara, inawezekana ikawa shida, kwa sababu yawezekana wakati chama hicho kinaondoka madarakani kulikuwa kuna kutesana, kunyonyana, dhuluma. Kwa hiyo nao wakasema sasa tumepata, tutawafanyizia. Lakini kama misingi ipo imejitosheleza, na ndio maana unaona kwa mfano taifa letu hapa wanazungumza 4R. Hiyo falsafa sio sera 4R, sio sheria 4R, ila nitatumia lugha hii inaweza ikawa si nzuri sana, ni kilainishi katika siasa, kwamba pale ambapo kunatokea ugumu kutokea angalau mtu atakaye kuja kulainisha. Umemsikia katibu mkuu katibu wa CCM leo anazungumza na vyombo vya habari, ameeleza kwamba wanaiomba serikali. Sasa hii inatoa picha gani? Kwamba Chama cha Mapinduzi akiitawali serikali, wanaiomba serikali. Kwa hiyo serikali ni kubwa kuliko chama kwa mjibu huo, lakini si maneno yatakayosemwa wazi wazi kwamba tunaiomba serikali, sheria hizi, kanuni hizi iziwekee kidogo mafuta, iwe ganda la ndizi, vijana mnasema, kusudi mambo yaende vizuri.
Paternus, ukiangalia kama Kenya
Kwa kifupi sana Ruki.
Ndio.
walikuwa wana masuala ya kiuchumi, matatizo hayo, lakini hivi vyama vingi vilivyotoka kumekuwa kuna kama tuseme kama tuhuma za kuwa na migogoro ya kisiasa katikati humo, lakini pia mdororo wa uchumi.
Ndio.
Unahisi hii ndiyo sababu kuu ya kufanya vidondoke kabisa, au kuna kingine ambacho vijana wanatakiwa wajifunze na hawa wenye hivi vyama vingine?
Ndio, ni sababu nyingi. Mojawapo ni mdororo wa uchumi, lakini nilichokisema kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kupata uhuru vyama vilibidi viondoke kwenye yale mabavu ya kivita, kwa sababu vyama vingi vilikuwa ni vya kijeshi. Unaangalia kwa mfano Tanzania angalau ilipiga hatua ikafikia CCM. Wakati tunapata uhuru ilikuwa ni tano, ikaungana na ASP ya Zanzibar wakatengeneza Chama cha Mapinduzi. Lakini kuendelea ukiita Chama cha Mapinduzi katika karne ya sasa ni mapinduzi gani? Inabidi yatafsiriwe upya kwamba sio mapinduzi yale ya kumuondoa mkoloni na kutofautisha mazingira yale, bali mapinduzi ya kuhakikisha tunakuwa na uzalendo na kulipenda taifa. Na hapo ndipo tunapoweza kwenda.
Kwa hiyo kwa mfumo wa saizi tu ni kama vile tushauri wafanye update kama simu vile, si ndio?
Wafanye update kila mara, waji update kila mara.
Update.
Kuna mambo yataenda vizuri.
Ilikuwa na version mpya kulingana na wakati uliopo, inaweza ikaokoa.
Ndio. Ndio. Inaweza kuokoa.
Sawa sawa. Mimi naondoka na hiyo aya ya mwisho ya kuhuisha.
Kuisha.